Kitanda kinaweza kuwa sababu ya kuharibu ndoa. Umeelewa? Kitanda kinaweza kuwa sababu ya kufanya ndoa iwe sahihi kwa mujibu wa ufahamu, kwa mujibu wa asili iliyokuwa kamili.
Ndio. Mm. Kamili.
Kile kitanda unachokiona kile, ile ni nguvu kuu ya uhai katika ufahamu.
Mm.
Hicho kitanda unacholalia ni nguvu kuu ya uhai katika asili.
Mm.
Hicho kitanda unacholalia manake ni nguvu kuu ya uhai katika nuru, katika upendo kuu uliokuwa kamili.
Kamili. Mm.
Kwa kitanda chako kinaweza kikaa ni sababu ya wewe kupitia mateso, kupitia mahangaiko, kupitia majuto, kupitia hofu, kupitia wasiwasi, kupitia migogoro, kupitia chuki ya ndoa.
Mm.
Na pia kitanda hicho hicho kinaweza kuwa sababu ya wewe kupitia furaha, kupitia amani, kupitia upendo, kupitia utulivu katika nini? Katika ndoa.
Mm.
Umenielewa?
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu Muba, kwa mujibu wa ufahamu, unapozungumzia kitanda kama nilivyokuambia, unazungumzia nguvu kuu ya uhai.
Ndio.
Umenielewa? Sisi watu wa ufahamu hatuamini kitu katika muonekano hivi wa nje, si ndio?
Mm.
Bali tunaamini kwenye zile nguvu zake, na ndio maana tunatumia nguvu kuu ya uhai.
Mm.
Sio, umenielewa?
Mm. Mm.
Ndoa nyingi zinapitia mahangaiko na mateso kwa sababu tu ya vitanda ambavyo hawa wanandoa wanalalia. Umenielewa?
Ndio.
Ukilalia kitanda chenye nguvu kuu ya uhai ya majuto, maana yake ndoa yako itakuwa ina majuto.
Mm.
Ukilalia kitanda chenye nguvu kuu ya uhai ya wasiwasi, maana yake ndoa yako itakuwa ina wasiwasi.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Ukilalia kitanda chenye nguvu kuu ya uhai ya maumivu, ya chuki na migogoro, maana yake ndoa yako itapitia chuki, migogoro na maumivu. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu vitanda, kwa wale ambao wanatumia vitanda ambao vimetokana na miti, umeelewa?
Mm. Mm.
Miti ni kiumbe hai, miti ni nguvu kuu ya uhai.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kwa hiyo tunaangalia namna gani hicho kitanda kimepatikana, kwa sababu sisi tunafahamu nguvu kuu ya uhai yaani haifi, umeelewa?
Mm. Ndio.
Ila umbo linakufa. Kile kitanda unachokiona kimebaki tu nguvu kuu ya uhai, japokuwa ule mti umbo lake lilikatwa, maanake umbo lilikufa, si umeelewa?
Mm. Ndio.
Ila nguvu yake ya uhai bado ipo, sisi tukote.
Ipo. Mm.
Sasa kuna baadhi ya miti kiasili inakuwa ni miti ambayo haipaswi kabisa kutengenezea vitanda ya vizuri kabisa.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu ya zile nguvu zake za uhai.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Kuna baadhi ya miti pengine ina nguvu kuu ya uhai ya wasiwasi. Umeelewa? Kuna baadhi ya miti ina nguvu kuu ya uhai ya mateso. Kuna baadhi ya miti ina nguvu kuu ya uhai ya majuto.
Mm.
Kuna baadhi ya miti ina nguvu kuu ya uhai ya mahangaiko na maumivu.
Mm.
Kivipi sasa?
Na inajulikana hiyo miti.
Kabisa kabisa, tutazungumzia aina mbili, namna ilivyopatikana na jinsi ilivyo.
Mm.
Kinachofanya mti uwe una nguvu kuu ya uhai ya maumivu ni mazingira ya hiyo mti ulivyopatikana na sehemu ulipo, ardhi ambayo mti ulipotoka.
Mm. Ah, okay. Mm. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Tunakumbusha kwamba nguvu kuu ya uhai haifi. Hicho kitanda unacholalia hicho ni kiumbe hai.
Mm.
Huo mti kilichokufa tu ni lile umbo lake kipindi unakatwa, lakini nguvu kuu ya uhai bado ipo.
Mm. Umekatwa. Mm.
Sio, umeelewa?
Mm.
Kwa unalala juu ya kiumbe hai, nguvu kuu ya uhai. Sio, umeelewa?
Mm.
Sasa kuna baadhi ya miti Muba, kama nilivyokuambia, yenyewe kiasili inapitia mateso. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu namna ilivyokatwa.
Mm.
Umeelewa? Na mazingira miti hiyo ilipokuwa imeota.
Imeota.
Kama mti ambao umetengenezea kitanda chako uliota kwenye ardhi ambayo ilikuwa ina maumivu, kwenye ardhi ambayo ilikuwa ina mateso, kwenye ardhi ambayo ilikuwa ina hofu na wasiwasi.
Mm.
Tafsiri yake ukilalia kitanda hicho na wewe unapitia nguvu hizo hizo. Kwa nini? Kwa sababu unajiunganisha na kitanda chako. Sisi umenielewa?
Mm.
Kama mti ambao umetengeneza kitanda, yule mkataji wa ule mti hakuzingatia kanuni na sheria za ulimwengu. Tunakubali wote mimi na wewe kwamba mti ni kiumbe hai.
Kiumbe hai. Mm.
Umenielewa?
Mm.
Hata namna unavyokata ule mti, maana lazima ukate kwa kuzingatia kanuni na sheria za ulimwengu. Ukate mti kwa kuzingatia nguvu kuu ya uhai ya upendo.
Mm.
Ukate mti kwa kuzingatia nguvu kuu ya uhai ya utulivu.
Ndo kuukataje?
Umenielewa? Vizuri kabisa, maana lazima uzungumze kwa kutumia sauti kuu ya uhai.
Okay.
Umenielewa?
Mkataji wa mti azungumze wakati anakata au kabla.
Mkata mti lazima azungumze. Wakati unakata huo mti, kabla si ndio unataka ukate mti sasa utengeneze labda vitu vyako unataka kutengenezea, lazima ule mti huheshimu, kwa sababu na wenyewe pia ni kiumbe hai.
Eh, ndio. Ni kiumbe hai. Okay.
Sasa utakuta mtu kipindi anachinja anaheshimu ule mnyama, ila kipindi anakata mti haheshimu, wakati mti na mnyama ni kitu kimoja, ni viumbe hai wote, ni nguvu kuu za uhai zote zile, si umenielewa?
Mm. Haheshimu. Kimoja, ni viumbe hai. Mm. Mm.
Kwa vitanda vimekuwa sababu sana vya kufanya watu wapitie changamoto sana, kwa sababu wanalala kwenye nguvu kuu za uhai za mahangaiko, kwa sababu ule mti ulikatwa kipindi ambacho ulipitia mahangaiko. Sisi umenielewa?
Mm.
Watu wanalala kwenye vitanda ambavyo vina mateso kwa sababu ule mti umetokana na mateso kipindi unakatwa, au mazingira ambayo mti ulifanyaje ulikuwa umeota. Sisi umenielewa?
Okay. Mm.
Watu wanapitia mateso kupitia vitanda vyao kwa sababu wanalala kwenye vitanda ambavyo miti yake iliyotengeneza hivyo vitanda vina zile nguvu za uhai ni za maumivu.
Mm. Mm.
Miti ambayo imetengeneza hivyo vitanda, nguvu za uhai ni za mateso, hofu, wasiwasi, kiburi na jeuri. Ndio maana ndoa nayo pia inakuwa ina hizo changamoto, sio? Umenielewa?
Changamoto, okay. Mm.
Na ndio maana huwa tunawaambia watu kipindi unatatua jambo la ndoa, lakini pia lazima uangalie na aina ya kitanda ambacho unalalia.
Mm.
Pengine unaweza ukaanza kutafuta sehemu zingine, kumbe chanzo cha ndoa yako kuwa na maumivu, migogoro, mateso na wasiwasi ni kitanda unacholalia, kwa sababu nguvu kuu za uhai za kitanda, ile miti ambayo imetengeneza hicho kitanda ni miti ambayo ilipitia mateso, mahangaiko, majuto na wasiwasi.
Ni kitanda. Mm.
Kipindi inafanyaje?
Nakatwa.
Inakatwa. Tunakumbuka kwamba nguvu kuu za uhai hazifi, mwili unakufa.
Mm. Unakufa.
Ule mti tu ulitoka mwili kipindi unakatwa, lakini bado hicho kitanda chako unacholalia ni kiumbe hai.
Mm.
Sisi umenielewa?